Habari kubwa asubuhi hii hapa tunaambiwa kazi ya bomoa bomoa nyumba kupisha mradi wa maendeleo ya bonde la Msimbazi inaendelea kwa kasi baada ya kuwekewa alama za X kuashiria zibomolewe na kuwahusika wameshafidiwa. Wakala wa barabara za vijijini pamoja na mijini TARURA anaosimamia mradi huo ameweka alama hizo katika mitaa ya Msimbazi, Bondeni, Kigogo pamoja na Suna. Wanakuambia waandishi wa habari wameshuhudia baadhi ya wakazi wa maeneo hayo wakibomoa nyumba zao, wengine wakihamisha mali zao. Afisa habari mwandamizi wa mradi huo wa Msimbazi amesema siku ya jana kuwa bomoa kwa hiari ndicho kitu walichokuwa wanataka wananchi wafanye ili waondoke na mali zao. Naweza kusema shughuli za bomoa bomoa zimeanza rasmi baada ya kuweka alama katika nyumba zinazotakiwa kubomolewa. Hii ni baada ya kukamilisha malipo. Amesema wananchi karibia 2155 kati ya 2329 waliokubali kulipwa fidia wameshalipwa. Mradi wa uendeshaji wa bonde la Msimbazi unatekelezwa ili kukabiliana na mafuriko na kuboresha matumizi ardhi katika eneo la nchi kavu pamoja na bonde hilo. Mradi huo unatarajiwa kugharimu dola milioni 260 za Marekani, yani shilingi bilioni 675, na utafadhiliwa na Benki ya Dunia.